Mbele yenu mimi naitwa Mhandisi Kakuru Chiganga, ni afisa viwango wa sekta ya ujenzi na majengo, na leo nitazungumzia viwango vinavyohusu mbao na bidhaa zitokanazo na mazao ya misitu. Kwanza labda nianze kwa kuzungumzia kiwango ni nini. Kwa lugha nyepesi tunaweza tukasema kiwango ni lugha ya kitaalamu ambayo wataalamu kwa pamoja wanakaa na kukubaliana kwamba katika utengenezaji wa bidhaa, miundombinu au utoaji wa huduma utolewe katika matakwa yapi. Kwa hiyo ni kama lugha wanakubaliana. Sasa nikija kwenye mbao na bidhaa zingine ambazo zinatokana na mbao kwa maana ya sekta ya ujenzi. Mpaka sasa kwenye upande wa mbao tuna takriban viwango 37 ambavyo vimeshatengenezwa na vinajumuisha bidhaa mbalimbali. Kuna mbao zenyewe ambazo zinatumika kwenye majengo na miundombinu mingine, lakini kuna bidhaa nyingine ambazo zinatokana na mazao ya mbao ambazo zinatumika pia kwenye ujenzi na majengo. Sasa kwenye viwango, tunapozungumzia viwango kwa upande wa mbao, kwanza tuzungumze, tujue kwanza kwamba bidhaa hizi za mbao zinatokana na nini, kwa sababu sisi kwenye sekta ya ujenzi hasa uhandisi tunaanza kuzungumzia ubao au mti ambao umeshaangushwa kutoka kwenye mashamba. Sasa huo ndo tunautumia sisi kutengeneza bidhaa au mti huo wenyewe kwenye shughuli za ujenzi. Sasa kuna hili tuweze kujua ubora wa ubao na kuandaa matumizi yake. Kwa kifupi tuna aina mbili za miti lazima tuizingatie tunapokuwa tunaandaa viwango vinavyohusu mbao na mazao mengine ambayo yanatokana na mbao. Kuna aina ya miti ambayo inaitwa ni hardwood, yani miti migumu. Kwa mfano mninga, mkongo, hiyo ni miti migumu. Miti hii inakuwa na uwiana wa zaidi au 1400 kilogramu kwa cubic mita moja. Na maana kwamba kwa mita moja upate ule uwiana wa kilogramu 1400 au zaidi, ndio unakuwa unaitwa ni ubao mgumu. Na kinyume chake ina maana chini ya uwiana huo wa kilogramu 1400 kwa mita za ujazo moja, inakuwa ni mbao ambayo inaitwa laini. Sasa nini kinaathiri ubora wa mbao na bidhaa zake? Kuna mazingira kama manne au zaidi ya hayo, lakini machache nitayataja manne ambayo nikiashiria au ni mazingira yanayoathiri ubora wa ubao au bidhaa zinazotumika kwenye ujenzi, kwa maana zinazotokana na mazao ya misitu kama ubao. Moja ni mazingira ya ukuaji. Mti ule ambao unatoa ubao au bidhaa ambazo zitatolea ubao umeandaliwa katika mazingira yapi? Sasa kwa sababu mazingira yanatofautiana, ina maana hata mwisho wa siku ubora wa ule ubao au bidhaa nyingine zinazotokana na mbao inaweza ikapatikana. Kwa hiyo kuna, kwa mfano Tanzania tuna nyanda za juu kusini, tuna kanda ya kati, tuna kanda ya ziwa. Unaweza ukawa na aina fulani ya mti ambao ukiupanda katika nyanda hizi tofauti, mwisho wa siku pia utakuja kupata Ubora ambao ni tofauti kutokana na mazingira hayo. Lakini tuna hali ya hewa pia ya ardhi. Ardhi ambayo kwa sababu tuna ardhi ambazo zinakuwa ni tofauti, na hata aina hiyo hiyo ya mti mmoja unapokuzwa katika ardhi ambazo ni tofauti, na tunapata ubora pia tofauti. Lakini katika matakwa ya viwango tunasema tunaweka matakwa yale ambayo ya kiubora ambayo ni ya chini, kiasi kwamba hata ile ardhi ambayo tunaita kabisa kwamba inaweza ikatoa mti ambao utakuwa una mahitaji fulani uweze kuzingatiwa. Lakini pia kwenye bidhaa za mbao zinaathiriwa na umri pia. Huo mti ambao unaokwenda kutengeneza ubao na bidhaa zile ambazo ni za mbao unakuwa na umri gani? Na yenyewe ni moja ya sababu ambayo inaathiri mwisho wa siku ubora wa bidhaa za mbao na mbao zenyewe. Kuna pia aina ya mti. Ni mti gani ambao umetumika kutengeneza huo ubao ambao tunaenda kuutumia kwenye ujenzi? Kama nilivyosema, tumeona hapo kuna miti ambayo inatoa mbao laini na miti ambayo inatoa mbao ngumu. Kwa hiyo unapokuwa unaweka ubora lazima ujue pia uzingatie aina ya miti. Ingawa uruhusiwi, sisi kwenye viwango tunasema unapokuwa unaandaa matakwa ya ubora, usitengeneze mazingira ambayo yatazuia watu kufanya tafiti na kuja na aina zingine ambazo zinaweza pia vile vile zikakupa ubora ule unaoutaka.